Hujambo mpenzi mtazamaji wa kurasa zetu mbalimbali za kijamii kupitia Radio Maria Tanzania. Ni siku nyingine tena tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, kipindi ambacho kinaendelea kukupatia nafasi nzuri ya kuweza kumtafakari kwanza mama yetu Bikira Maria, lakini kuweza kujifunza mengi kupitia mama huyu Bikira Maria. Lakini kubwa zaidi tumekuwa tukishuhudia picha mbalimbali, tumekuwa tukiziweka maofisini, kanisani, majumbani, tunazo za Mama Bikira Maria. Mwingine anaitwa Bikira Maria Guadalupe, Bikira Maria wa Fatima na majina mengi mengi ya Bikira Maria. Wengi tunajiuliza, je, Bikira Maria huyo wa Fatima ndo huyo huyo Bikira Maria wa Guadalupe ama Bikira Maria mama wa Shauri Jema, Bikira Maria huyo huyo wa msaada wa Kristo? Kwa hiyo tumekuwa tukijiuliza, wengi walikuwa wakisema wakihisi kwamba Bikira Maria huyu, Bikira Maria ambaye tuna siku zote ni mama yetu Bikira Maria msaada wa Kristo ni tofauti na Bikira Maria mwingine, lakini kumbe Bikira Maria ni huyo huyo mwenye majina mengi ama sifa nyingi. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki cha Utajiri wa Mama Bikira Maria unaweza kufahamu kwa nini Bikira Maria ana majina mengi namna hiyo. Ni sifa ama tunaweza kusema ni litania za Mama Bikira Maria. Bikira Maria ana sifa nyingi nyingi. Kwa hiyo sasa hizo sifa tunazitazama kwa mtindo wa picha mbalimbali za muonekano wa mama yetu Bikira Maria. Kipindi kilichopita tulimtazama Bikira Maria mama wa mateso, tukafahamu kwa nini ameitwa Bikira Maria mama wa mateso. Sina shaka basi mwezeshaji wa kipindi hiki ambaye ni Padri Dominic Mavula atatupitisha walau kwa ufupi yale ambayo alitushirikisha katika kipindi hicho kilichopita. Lakini leo tutakuwa tukimtazama Bikira Maria mama wa Shauri Jema. Kwa nini anaitwa Bikira Maria mama wa Shauri Jema? Tutayafahamu hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Mimi ni Happiness Mlewa ambaye ni mtangazaji wako, lakini mwezeshaji wa hiki kipindi si mwingine ni mkurugenzi wa matangazo Padri Dominic Mavula. Yeye ni padri wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki na ndiye ambaye anatupitisha katika masimulizi haya juu ya sifa mbalimbali za Mama Bikira Maria. Awali ya yote, kwanza baba atatufungulia kipindi chetu kwa sala, na baada ya hapo atarejelea yale kwa ufupi ambayo tufundisha katika kipindi kilichotangulia. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari ya kwako?
Njema baba, hongera kwa utume.
Tumshukuru Mungu. Hongera na wewe,
Asante, nafurahi kuwa na wewe tena leo.
tumekutana tena.
Karibu sana baba, tuanze kwa sala.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutupatia uponyaji. Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba ufungue masikio yetu tuweze kusikia, macho yetu tuweze kuona, imarisha mikono yetu ili kazi ya umisionari iweze kufanyika ulimwenguni kote. Malaika wa amani tutangulie, safari ya maisha yetu ya hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, msaada wa Wakristo. Bikira Maria, mama wa shauri jema.
Utuombe. Utuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Asante sana baba kwa kutufungulia kipindi kwa sala, na basi kama ambavyo nilimjuza msikilizaji kwamba utapata nafasi ya kuturejesha nyuma kidogo kwa yule Bikira Maria mama wa mateso ambaye tulimtazama katika kipindi kilichopita. Ni mama yule yule mwenye majina mengi, leo Bikira Maria wa mateso. Turejeshe kwa ufupi tu ili hata yule ambaye hakuwa nasi katika kipindi kilichopita hicho aweze kuwa katika mstari mmoja pamoja na sisi. Baba.
Ndiyo, Bikira Maria mama wa mateso, ama wengi wamezoea kumuita mama wa mateso saba, ni tafakari ya Bikira Maria aliyeshiriki moja kwa moja hatua za mahangaiko ya moyo wake kwa utabiri wa Nabii Simeoni kufikia kilele cha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo katika mlima Kalvari. Kwa hivyo katika mafumbo ya mateso ambayo alipitia mama yetu Bikira Maria, tunapata mafundisho ya mafumbo saba ambayo yanasadifu yale mafumbo ya moyo utauchoma moyo wake mama yetu Bikira Maria. Kwa tunapomwangalia Bikira Maria mama wa mateso, tunatafakari hasa mahangaiko ambayo alipitia katika kutuzawadia zawadi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Ndiyo picha maarufu inaonyesha vile visu saba vilivyochoma moyo wa mama yetu Bikira Maria katika tafakari ya yale mateso saba ya mama yetu Bikira Maria. Lakini mama huyu katika muonekano mwingine anaonekana analia machozi, ameshika taji la miiba na ameshika mawe matano, ishara ya yale mahangaiko ya mateso na madonda yale matano ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kifupi, Hii ilikuwa ndio muonekano na tafakari za Bikira Maria mama wa mateso ambaye tulimwangalia wakati wa kipindi kilichopita. Happiness.
Asante. Basi msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia, huyo ndiye Bikira Maria mama wa mateso, ama tumezoea kuita Bikira Maria mama wa mateso saba. Leo baba, tunamtazama Bikira Maria mama wa Shauri Jema. Kwa nini kwanza aliitwa Bikira Maria mama wa Shauri Jema, ama utupe utangulizi wa huyu mama wa Shauri Jema?
Asante. Kabla tujaangalia kwa nini tunamuita mama wa shauri jema na kuingia katika faida zake kwetu sisi kiimani na kiroho katika makuzi yetu ya kiroho, basi tufanye ile desturi yetu ya kuangalia huo muonekano wa Bikira Maria mama wa shauri jema yukoje.
Ndio.
Tuanze hivi kwa kipindi hiki.
Nilikuwa sijawahi kumuona. Nilikuwa naona hii picha lakini nilikuwa sijui ndo kama Bikira Maria mama wa Shauri Jema.
Sasa huyu ndiye mama wa shauri jema ambaye ametuletea kwetu yeye Bwana wetu Yesu Kristu, mtoto Yesu mwana wa Mungu. Tunapomwangalia Bikira Maria mama wa shauri jema, Happiness, kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi kwa vipindi kadha wa kadha, hawatapata shida sana kuona mavazi aliyovaa mama wa shauri jema.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Amevaa vazi hilo la rangi inapaswa kuwa ya dark blue huko nje, yani ya blue iliyokoza. Shida ya rangi sasa kwetu sisi wakina baba. Na baadaye rangi hiyo ya kijani tumeiona mara kadhaa, rangi hiyo ya blue tumeona ile usadifu wake wa mama wa mbinguni, rangi ya kijani hiyo uoto wa asili nchi, lakini ana utando wa kitambaa cheupe chepesi tunasema. Basi tunafahamu hiyo nadharia ya usafi wa moyo ambayo ipo ndani ya mama yetu Bikira Maria.
Kama shela hivi. Ndio.
Tunaona tena kuna vazi lilo jekundu ambalo lina nakshi bila shaka ni Kiswahili cha dhahabu. Hiyo kusadifu aidha ubinadamu wake ama umalikia wake, na hiyo rangi ya dhahabu ndio inapamba hasa ile nadharia ya malkia wa mama yetu Bikira Maria. Tuliona katika muonekano wa Bikira Maria mama wa damu azizi, kulikuwa kuna rangi ya ugoro katika sehemu ya mavazi.
Ndio, ndio.
Tunaona pia vazi la Bwana wetu Yesu Kristu linasadifu rangi ya ugoro pia, lakini ndani kuna ufito wa kivazi kingine cheupe katika nadharia hiyo hiyo ya ardhi na nguvu ya utakatifu na ukuu wa kimungu ambao upo ndani ya mama yetu huyu. Labda tuimalize huo muonekano kisha tuingie katika historia ya Bikira Maria mama wa shauri jema.
Ndio. Ndio.
Kuna swali lililobaki?
Swali. Huyu mama ukimtazama macho yake yameangalia chini, alafu mtoto Yesu amemtazama mama.
Ndiyo.
Sasa pengine unaweza ukatuambia maana yake ama tafsiri yake ni nini?
Ndiyo. Sawa, mpendwa mfuatiliaji wetu, tafsiri hiyo ndiyo usadifu wa maandiko matakatifu kadiri ya mwinjili Yohane ile sura ya 19 aya ya 26 hadi ya 27. Mama tazama mwanao. Mama Maria anatazama macho yake kumwelekea mtoto Yesu, lakini ukiangalia hayo macho hayaishii moja kwa moja kwa mtoto Yesu.
Ndio.
Maana yake nini? Anatazama mtoto Yesu na watoto wengine wote. Lakini tazama mama yako, unamwona mtoto Yesu yeye mwenyewe anamwangalia moja kwa moja Bikira Maria.
Ndio.
Maana yake ni mwaliko pia kwetu sisi kumwangalia moja kwa moja Bikira Maria ili atushauri katika namna ya maisha na mwenendo wetu, yeye aliye mama wa shauri jema. Baadaye tutaendelea kuona faida zake kiroho katika maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Masimulizi mazuri ya kumpata Bikira Maria mama wa shauri jema. Inasemekana katika mwanzoni mwa miaka 1400 kulichorwa mchoro wa namna hii katika nchi ya Albania, katika sehemu moja inaitwa Skutari. Na mchoro huo ulionekana ni nyakati za Baba Mtakatifu Martin wa sita mwingine. Sasa kulitokea uvamizi wa Waturuki kuivamia nchi ya Albania. Na katika uvamizi huo wa kuvamiwa katika nchi ya Albania, inasemekana kuna watu wawili walikwenda kusali kuomba msaada wa mama yetu Bikira Maria. Na katika namna yao hiyo ya maelekeo ya kiibada na sala, yasemekana kulitokea kama wingu Likaenda likafunika huo muonekano uliokuwa umewekwa katika hicho kikanisa walipokuwa wamesali, na hilo wingu jeupe likanyanyuka na kuondoka. Sasa ilikuwa ni uvamizi wa vita na watu walikuwa wanajiokoa katika vita. Wale watu wakafuatilia lile wingu linapokwenda, ni kama namna ya kufuatilia njia sasa ya kuwatoa katika mahangaiko.
Mm.
Ndio likaenda mpaka Italia na likatua katika Italia, wale watu wakaingia mjini Roma.
Mm.
Sasa kusini mwa mji wa Roma, takriban maili 30 kutoka mjini Roma, kadiri ya maelezo ya mafundisho, kulikuwa kuna mji unaitwa Gesano. Sasa katika huo mji palikuwa na uanzishwaji wa kulikarabati kanisa ama kikanisa kilichoanzishwa na watawa wa Augustiniani.
Mm.
Katika mkarabati ule, mama mmoja anaitwa Petrusia, yeye aliamua kujitolea mali yake kukarabati kile kikanisa, lakini hakufanikiwa kumaliza ule mpango wa kukarabati kile kikanisa.
Mm.
Sasa ilikuwa ni kanisa limejengwa, lakini halikuwa na paa lililofunika.
Mm.
Sasa masimulizi yanatuambia watu wa huo mji waliona wingu jeupe likitua katika hilo eneo likopo hicho kikanisa, na lile wingu lilipoondoka kabaki zawadi ya muonekano wa bibi yetu mama wa Shauri Jema.
Mm.
Kumbuka kitu cha kwanza kule Skutari, watu waliona wingu likaja likafunika likaondoka na picha.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo picha ile ikaenda kama zawadi kwenye kile kikanisa ambacho yule mama mjane alikuwa amejitolea sadaka yake kukimalizia.
Mm.
Na hiyo ilikuwa inasemekana ni mwaka 1467, ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo ni kumbukumbu ya historia bayana kabisa ambayo ilitokea katika historia ya wanadamu. Na basi baadaye masimulizi yatakuja kutuambia ile kanisa, hicho kikanisa kilimaliziwa kwa miujiza baada ya watu wengi kuja kufanya hija hapo, na baadaye pamejengwa sasa hivi kanisa kubwa kama ni basilika, lakini ni basilika la hija, watu wanakwenda kwa ajili ya kutolea heshima kwa mama yetu Bikira Maria, mama wa Shauri Jema.
Mm. Mm. Kubwa. Mm.
Uthibitisho ama kuhakikisha namna hii ya matokeo haya ya mama yetu wa Shauri Jema yalikuwa yanahitaji pia kanisa liseme chochote.
Mm. Mm.
Kwa hivyo katika mantiki hiyo ikaundwa tume wakati mambo haya yanaelezewa ya kwenda kuthibitisha kwamba kweli jambo kama hilo lilipata kutokea katika historia ya maisha. Basi tunaambiwa wale watu waliokwenda kuchunguza walithibitisha kwamba katika watu waliokwenda kufanya hija kwa mama yetu huyu pale katika ule mji wa pale Italia kulitokea miujiza takriban 171 ambayo viongozi wa kanisa walithibitisha.
Mm.
Na baadaye utafiti unatuambia watu walitumwa kwenda mpaka kule Albania kwenye kile kikanisa ambacho inasemekana ndio picha iliondoka. Waliona kweli katika kuta kuna alama ya picha ambayo pengine ilikuwepo pale, na hiyo picha sasa hivi haipo kwa wakati huo walipokwenda kufanya uchunguzi.
Mm. Mm.
Na kwa namna ambavyo ile picha ilitengenezwa katika utando mwepesi sana kiasi kwamba mtu asingeweza kwenda kubandua katika ule ukuta na ikabaki salama ama ikaondoka vizuri kama ilivyoondoka.
Mm.
Kwa hiyo ilithibitishwa kweli ile picha ilibanduliwa katika ule ukuta kwa namna ambayo ni vigumu kuelezeka. Tafiti zote hizi zinatuthibitishia kwamba kile kitendo cha muujiza kilitokea kweli na bayana kutoka katika nchi ya Albania kwenda katika nchi ya Italia. Kumbuka hizi ni nchi ambazo zipo karibu karibu, zinapakana. Kwa hivyo mama yetu huyu, mama wa Shauri Jema, kwa hakika alitenda huo muujiza wa kuwaokoa wale watu waliokuwa katika hofu ya mahangaiko ya vita na kuwapeleka katika mahali salama, kwa sababu walitii na kufuata yale maelekezo mithili ya ile nyota iliyowaongoza mamajusi kwenda kumuona mtoto Yesu.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Happiness.
Mhm.
Basi katika masimulizi pia tunaambiwa ingawaje lile kanisa lilikarabatiwa vema na huo mchoro ukatunzwa kwa namna ya heshima huo mama yetu wa Shauri Jema, mnamo kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia lile kanisa lilipigwa mabomu na kuharibiwa vibaya sana.
Altare na sehemu nyingine zote ziliharibiwa vibaya kwa mashambulizi ya mabomu kutoka juu yaliyoharibu lile kanisa.
Mm.
Lakini muonekano wa Mama wa Shauri Jema ulibaki vile.
Libaki. Ah.
Kwa hiyo imebaki kama heshima ya pekee kati ya watu wa mahali pale na heshima ya pekee kwa watu wenye ibada ya mama yetu Bikira Maria.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio uchunguzi wa pekee nasemekana ulifanyika kati ya mwaka 1956 na 1957 kuhakikisha hayo matukio yanayosimuliwa yalitokea bayana kwa namna gani, na ndio thibitisho za wajumbe wa Baba Mtakatifu zilithibitisha mtiririko wa matukio haya yaliyotokea tangu hiyo karne ya 15 mpaka hiyo karne ya 19.
Mhm.
Happiness, hiyo ndo uzuri wa Mama wa Shauri Jema.
Mm. Mhm.
Basi masimulizi yanatuambia mababa wengi watakatifu kwa kusimuliwa na kufahamu matukio hayo walikuwa na ibada ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria, mama wa Shauri Jema.
Ndiyo.
Lakini aliyefanya vema zaidi alikuwa ni Baba Mtakatifu Leo wa 13. Yeye nasemekana alizaliwa maeneo ya jirani na mji huo ambapo muonekano huo upo mama yetu wa Shauri Jema.
Ndiyo.
Kwa hivyo yeye basi akaidhinisha ibada hizo za pekee, na baadaye katika mchakato huo wa mababa watakatifu wakaidhinisha kuingizwa katika litania ya Bikira Maria, tunasema maarufu kama litania ya Loreto, ndio tuna mama wa Shauri Jema.
Mm.
Lakini pia ndio kumewekwa liturujia za mama yetu mama wa Shauri Jema.
Mhm.
Na kwa namna pekee tutakuja kuunganisha na furaha yetu wa Tanzania kwamba mashangilio yake, kumbukumbu yake inaadhimishwa tarehe 26 ya mwezi wa 4.
Mm.
Hapo tusimalize uondo wake katika hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi inasemekana heshima za pekee za karne zetu zilifanyika na Baba Mtakatifu Yohane wa 23.
Mm. Ndiyo.
Baba Mtakatifu Yohane wa 23 yeye alipokwenda kuhiji katika hilo kanisa la Bikira Maria mama wa Shauri Jema, na kwa mguso ambao alikuwa nao, basi alimweka yeye Bikira Maria mama wa Shauri Jema kuwa ndio msimamizi mkuu wa mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano.
Mhm.
Mtakatifu huyu inasemekana msimamizi mwenza alimweka Mtakatifu Gaspari del Bufalo, mwanzilishi wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kusimamia mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano.
Mhm. Mm.
Lakini msimamizi mkuu alikuwa ni huyu mama yetu Bikira Maria, mama wa Shauri Jema, ya kutaka kuonesha ile heshima na mfululizo wa msaada ambao ulitolewa kwa watu mbalimbali waliokwenda kufanya hija na kuomba msaada wake mama yetu Bikira Maria, mama wa Shauri Jema.
Ndiyo. Mhm.
Muonekano huo upo mpaka sasa na unatunzwa na ndugu zetu watawa masista wa Augustiniani katika hicho kikanisa, katika hiyo basilika ndogo, na watu wanakwenda kuhiji mpaka leo.
Mhm.
Huyo ndio Bikira Maria mama wa Shauri Jema katika historia ya masimulizi yake na zawadi yake kwetu sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Happiness.
Haya, asante sana baba, ninakushukuru kwa maelezo haya. Kwa nini Bikira Maria huyu anaitwa hivi mama wa Shauri Jema? Wakati unatuelezea ulisema wingu lilionekana likitoka sehemu moja linaenda sehemu nyingine likiwa limebeba picha, na lilikuwa wingu kwenye kuondoka picha, muonekano wa picha ukutani.
Lilikuwa wingu, alafu baadaye kwenye kuondoka ndio kukabaki muonekano huo ukutani.
Sasa mara zote Bikira Maria alipokuwa akitokea, akiwatokea watu mbalimbali, amekuwa akiwaambia mimi Bikira Maria, Bikira Maria wa Kibeho, Bikira Maria hivi, Bikira Maria hivi na hivi. Sasa tunaona hii picha ambaye ni Bikira Maria, sasa muonekano wa Bikira Maria mama wa Shauri Jema, kwamba yeye hakuwa amemtokea mtu yoyote bila shaka, lakini picha hii imetoka kwenye mawingu, tuseme hivyo. Sasa imeshuka sio kutoka mbinguni moja kwa moja
Imetoka kule kwenye kikanisa cha mwanzo Albania.
kwenye kikanisa kule ndo ilikuwa imebandikwa picha hii.
Ndio.
Alafu ikapeleka kwenye kile kikanisa kidogo ambacho yule mama alikuwa akina.
Ndio, hakika.
Kwa maana hiyo baba, unataka kutuambia kwamba kwa ujumla picha hii aliyeichora hatujui.
Ndio, aliyeichora hasa hajulikani, lakini inasemekana ilichorwa katika kipindi cha mwaka 1414 17 huko hapo.
Mhm. Mhm, ndio.
Inasemekana wakati wa utawala wa Baba Mtakatifu Martin wa sita.
Ndio.
Ndio.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kipindi hiki cha Utajiri wa Bikira Maria, leo tunaendelea kumtazama Bikira Maria mama wa Shauri Jema, ambapo basi tumepata maelezo kumuhusu kwa nini ameitwa mama wa Shauri Jema, lakini basi mwanzilishi pia wa mashirika tunaona, na baadaye Mtakatifu Gaspar de Bufalo ameingia hapo kama mwanzilishi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini pengine na wewe unaweza ukawa una maswali, wewe tuandikie tu hapo chini ujumbe wako mfupi kama utakuwa na swali, wakati mwingine tutapata nafasi ya kukujibu kulingana na kile ambacho ungetamani kufahamu kuhusiana na Bikira Maria mama wa Shauri Jema. Ni sifa ambayo pia ipo katika litania ile ya Bikira Maria kama ambavyo msikiliza baba. Baba, unataka kuongeza kitu?
Ndio nataka kusema, unaona uliunganisha tena na Mtakatifu Gaspari, tusije tukachota tunu.
Ndio. Ndio.
Wanaomtunza mama wa Shauri Jema na wenye ibada ya pekee mama wa Shauri Jema ni watawa wa Augustiniani.
Ndio.
Mimi niligusia tu ule mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano ambao mama huyu alikuwa ndio msimamizi mkuu, na baadaye Baba Mtakatifu baada ya kumweka yeye alimweka pia Mtakatifu Gaspari del Bufalo.
Mm. Mm. Mhm. Sawa tu, mwanzoni ulisema tutakuja kuangalia katika kiimani zaidi juu ya mama tazama mwanao na mwana tazama mama.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukakulingana na picha hii ambavyo inatuelezea pia.
Sawa, tunapotafakari maneno ya mama tazama mwanao na tazama mama yako, tunaona katika usadifu wa mchoro na muonekano hapo Bwana wetu Yesu Kristo akimtazama mama yetu na mama yetu akitazama Bwana wetu Yesu Kristo, na pengine tunasema sisi sote.
Mm. Ndio.
Katika muonekano huu tunaona sehemu ya upande wa kushoto yupo Bwana wetu Yesu Kristo, upande wa kulia kupo wazi.
Ndio.
Macho haya yanakwenda ni kama yamtazama yeye, ni kama anatazama upande wa kulia.
Mm. Mm.
Manake upande wa kulia tunapaswa kuwepo sisi kumtazama mama.
Mama. Mm.
Mkono wa kuume wa kushoto huko ambapo yupo mama alipobebwa moyo.
Aha, ndio.
Kwa hivyo mama yetu pia anapata nguvu kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo anapomtazama yeye ili atutazame sisi zaidi.
Mm. Mhm.
Ndio tunaangalia mantiki yetu ya kwanza, lakini katika masimulizi ya kimaandiko ni andiko la mwisho mwisho kabisa la Kimaria.
Ndio.
Mama wa Shauri Jema anaelezwa kuanza kuonekana kwa namna ya pekee kwenye mafumbo ya harusi ya Kana, ambapo yeye aliwashauri wale wafuasi, chochote atakachowaambia fanyeni.
Mm. Ndio. Mm.
Ndicho walichoambiwa, jambo lile ambalo pengine lilikuwa ni la ajabu masikioni mwao, lakini walipolifanya lilisababisha furaha na amani katika harusi ya Kana.
Mm.
Ndiyo mafumbo ya Shauri Jema yanaanza kuoneshwa na kusimuliwa hapa kadiri ya maandiko matakatifu.
Ndio.
Kumbe tunaposema kiimani na makuzi ya kiroho, nini maana ya mama wa Shauri Jema? Ni kila mara tunapomuomba mama yetu Bikira Maria atusaidie tuweze kusikia vema neno la Mungu na kulitekeleza katika maisha yetu. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wa mama yetu Bikira Maria.
Ndio.
Ndiyo hasa hayo mafumbo ya kiimani na makuzi ya kiroho tunayapata kutoka kwa mama wa Shauri Jema, ambao yeye kila mara anatuombea kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm.
Lakini anapotuombea sisi tunahitajika kushirikiana na nguvu ya neno la Mungu kwetu, tukimsikiliza kumtazama mama yetu Bikira Maria anatuambia nini.
Ndio.
Kwa hiyo ibada yetu kwa mama yetu Bikira Maria ni msaada mzuri tosha na wa pekee wa kutekeleza mpango wa Mungu katika maisha yetu.
Ndio.
Kwa hivyo tunapoambiwa mama yetu mama Shauri Jema, ni ule mwaliko wa sisi kila mara kuomba ushauri wa namna gani tutekeleze maisha yetu ya ufuasi wa Kristo kwa kumsikiliza Kristo, lakini kwa ushauri wa mama yetu ambaye wakati fulani katika hali ya mashaka makuu na mtafaruku wa mawazo, yeye anakuwa pamoja nasi na kutupa moyo tusikate tamaa.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Ndio asili tunamkimbilia, tunamuomba na kumfuata yeye kama mama wa Shauri Jema.
Mm. Mhm.
Agnes.
Mhm. Sawa baba, asante, ninakushukuru. Na wakati tunaelekea elekea ukingoni mwa kipindi hiki cha Utajiri wa Mama, baba, pengine unalo jambo ambalo ungetamani sana kabla hatujamaliza mimi na msikilizaji na mtazamaji aweze kulifahamu kwa mama huyu ambaye tunamtazama leo wa Shauri Jema.
Ndiyo, ni kweli. Ni kweli. Jambo la pekee, jambo la Kustaajabisha na jambo la kufurahia zaidi ni hili: tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 1996 mawimbi ya mama yetu Bikira Maria kupitia masafa ya Radio Maria yalianza kuruka rasmi hapa Tanzania, na mawimbi hayo sasa hivi yameenea sehemu kubwa ya Tanzania ya kutusindikiza katika tafakari za kimaria, lakini kutafakarisha neno la Mungu na ujumbe wa kimungu katika mafundisho ya Kikristo na mafundisho ya makuzi ya mwanadamu.
Ndio. Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Utume wa Radio Maria Tanzania.
Ndiyo.
Kumbe tarehe 26 ya mwezi wa 4 kila mwaka ndiyo kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Shauri Jema.
Mm.
Wana Radio Maria Tanzania, tunapomuona mama wa Shauri Jema tunamuona kama mama yetu kabisa, ambaye kila mara anatuongoza katika njia za kupita.
Mm. Ndiyo.
Hakika kama kuna mang'amuzi mema yamekugusa wewe, kama kuna ujumbe mwema, tunu njema umechota katika Radio Maria Tanzania, jua haya si matokeo ya nguvu na vipawa vya wanaoiendesha Radio Maria Tanzania ama wanaoinyanyua Radio Maria Tanzania, bali ni matunda na matokeo ya ushauri wa mama yetu Bikira Maria, mama wa Shauri Jema.
Mm.
Kwa hiyo sisi wana Radio Maria Tanzania ni wana mama wa Shauri Jema.
Mm.
Happiness.
Mm.
Hiyo ndio habari ama hilo ndio fumbo ambalo pengine wengi tulikuwa hatulifahamu.
Kwa kweli. Yaani nafikiri ni wengi ukuta hata sisi wenyewe wanafamilia pengine tulikuwa hatufahamu hili.
Kuna uwezekano huo
Kwa hiyo kwa kupitia utajiri huu wa mama tumeona tena utajiri mwingine kwamba siku ile ambayo tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria Mama wa Shauri Jema, na ndio siku ambayo sisi tunaadhimishwa kuanzishwa kwa masafa kwa hapa kwetu Tanzania, Radio Maria kusikika na sehemu nyingine.
Tanzania.
Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mungu, na yani tunaweza kusema hivi walijuaje wakaweka hii sikukuu hiyo tarehe? Lakini basi yote ni mema, tunamshukuru Mungu katika hilo. Kwa wakati wote unapoendelea mtazamaji, ambapo unaendelea kutufuatilia, tumkimbilie mama huyu aliye mama wa Shauri Jema, ambaye sisi wana Maria tunasema sisi ni wana wa mama kabisa wa Shauri Jema. Kwa hiyo unaweza ukajiita huko kuliko, mimi ni mama wa Shauri Jema, mimi ni mtoto wa mama wa Shauri Jema. Inaweza ikawa ni jambo jema zaidi. Basi mimi nipende kukushukuru sana baba kwa kuweza kutumegea haya mazuri ambao tulikuwa hatuyafahamu. Tumezoea kusikia tu hata kwenye litania tunasali Bikira Maria mama wa Shauri Jema utuombee. Lakini huyu Bikira Maria mama wa Shauri Jema ilikuwaje akaitwa mama wa Shauri Jema na nini kimetokea hadi akaitwa jina hilo? Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuweza kutuondoa utando katika macho yetu, lakini pia katika ufahamu wetu wa kumfahamu mama huyu Bikira Maria. Tunaendelea kukuombea ili kwamba tuendelee kupata mengi kutoka kwako, hasa yanayomhusu mama huyu Bikira Maria. Hata tunapokutana na picha, mtu akituuliza kwamba huyu Bikira Maria mnamuita Bikira Maria gani? Unajua Bikira Maria fulani. Ehe, na kwa nini ameitwa hivyo? Tunayo majibu kwa nini ameitwa Bikira Maria mama wa Shauri Jema. Baba, asante sana.
Asante Happiness, na kushukuru kwa kuendelea kuandamana nasi pamoja katika kutushirikisha kipindi hiki cha utajiri wa mama yetu Bikira Maria.
Amina, asante. Mtazamaji mpendwa, ninakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuweza kufuatilia kipindi hiki cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, hasa leo tukiwa tunamtazama Bikira Maria mama wa Shauri Jema. Yaani hapa tumefikia robo tu ya sifa za mama huyu Bikira Maria, bado kuna sifa nyingine nyingi tu za mama huyu Maria. Kwa hiyo nikuombe muda kama huu, karibu jiongea kabisa, karibu na mtandao wako ambao unautumia, kama ni Facebook, kama ni Instagram, kama ni YouTube, karibu ili uweze kupata mengi kuhusiana na mama huyu Bikira Maria. Mwenyezi Mungu akubariki, na nimshukuru sana nyuma ya kamera Daniel Lingwentu ambaye amehakikisha sauti na muonekano wa picha kwa kuweza kukufikia kwa uzuri zaidi. Shukrani za pekee ni kwa mwezeshaji na msimulizi wa haya yote Padri Dominic Mavula. Asante sana baba, na wewe mtazamaji pia tunakushukuru. Mimi ni Happiness Mlewa kwa niaba ya wote, mpaka wakati mwingine napompendeza Mungu, na tuhitimishe.
Kabla hujashukuru na kuhitimisha, zawadi imebaki kwetu ya muonekano huu wa picha ambao tumeuona mara nyingi, pengine hatukuwa tufahamu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa wewe mfuatiliaji ambaye pengine una ndugu yupo ng'ambo, mathalani katika nchi ya Italia ama upo katika nchi ya Italia, hebu jaribu utafute. Tumezoea kuiona skapulari ya Kikarmeli, Bikira Maria Mlima Karmeli, kwa Mtakatifu Simon Stock, sivyo? Lakini kuna skapulari ya Bikira Maria Mama wa Shauri Jema.
Sijaiona.
Ipo, ina muonekano huu upande mmoja na upande wa pili una muonekano wa nembo ya Baba Mtakatifu huyo Leo wa 13 na maneno yake yale ya maongozi ya kumwelekea mama yetu Bikira Maria. Yenyewe ina rangi nyeupe. Happiness. Kwa hivyo unapofunga basi tuwashawishi watu ambao wapo ng'ambo waombe basi watusaidie ama wawasaidie kupatikana kwa hiyo skapulari ya Mama wa Shauri Jema.
Baba unayo? Kama unayo itabidi tu nipatie moja. Bana tuanze hapa hapa, kama unayo unabidi utanipatia moja, ila mimi nikae balozi.
Kufuatwa na watu.
Basi asante sana baba, karibu tuweze kuhitimisha kwa sala.
Asante. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa saa huu, basi tusali pia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bikira Maria mama wa Shauri Jema, Bikira Maria kikao cha hekima, Bwana atubariki, atukinge na maovu yote na atufikishe kwenye uzima wa milele.
utuombee. utuombee. Amina.
Asante Happiness. Tuna mchanganyo Mama wa Shauri Jema na kikao cha hekima.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu atupatie nafasi, pengine tutamuona pia kikao cha hekima.
Ninaamini katika hilo.
Niwatakie kila la heri.
Asante baba, uwe na wakati mwema.
Asante.